Mimi ni mwenyekiti wa kitongoji kijiji cha Izuo, kata ya Iyunga Mapinduzi, ambaye nahangaishwa na kijiji baada ya kuona kwamba kijiji kinagoma kufanya maendeleo yote ya serikali ya kata.
Tunakukaribisha hapa Nyikani Online TV. Tunataka kufahamu umetokea wapi, unaitwa nani na nini kilichokuleta hapo na maendeleo ya huko ulikotoka yakoje? Karibu.
Mimi kwa jina naitwa Alfred Nelson Silienda Ngao. Kilichonileta hapa ni swala la maendeleo. Swala la maendeleo linatukwamisha kwa ajili ya mwenyekiti wetu wa kijiji anayeitwa Kesho West, ambaye anatupelekea kwamba tusifanye maendeleo ya serikali, hususani kwamba tuendelee kuhangaikia na maendeleo tu ya watu mengine ni ya binafsi, ambayo ni sekondari ya kijiji cha Izuo ni ya mtu binafsi, ambayo wananchi wa kitongoji chetu sisi watu wa Mpenyi tumeshashauriana kwamba tufanye maendeleo ya serikali ambayo ni ya kata kwa pamoja, lakini kijiji chetu cha Izuo kimegoma kufanya maendeleo ya kata. Naomba mamlaka ya hizi serikali ambazo zinatakiwa tufanye maendeleo ya serikali, tuone mje mtusaidie, tunafanyeje na hili swala tunapopingwa na mtu mmoja kufanya maendeleo hasa ya serikali. Hususan tunakatazwa kufanya maendeleo mpaka ya kata ambayo ni kituo cha afya. Naomba hizo serikali pamoja na chama ambacho tunatekeleza ilani yake, tunaomba itusaidie tuepukane na migogoro ya kutokufanya maendeleo ya serikali kwa ujumla. Wananchi wangu pamoja na mimi kama mwenyekiti wa kitongoji, naomba nisaidiwe kule kuzuiliwa kufanya maendeleo hasa ya serikali.
Mpaka unafikia hapa kuja kutoa taarifa hizi, nini kimetokea huko?
Nimefika hapa kutoa hizi taarifa pale tunapopingwa kufanya maendeleo ya serikali ya kata, hasa kujenga kituo cha afya. Mimi katika kitongoji changu, eneo langu la awali nilipofika, nimemegewa watu ili nipunguziwe nguvu ya kwamba nisifanye maendeleo pamoja na wenzetu kushirikiana maendeleo ya serikali ya kata, ambayo hususan mpaka sasa tuna hata maeneo ambayo ilitakiwa tuwaingize watu ili tuongezeke nguvu ya kufanya maendeleo. Mpaka sasa tunapingwa na viongozi ambao wako mbele yetu kama mwenyekiti wa kijiji pamoja na watu wake wengine wanaoungana kwa pamoja, ambao hususan tunasimama kimaendeleo kuona kwamba tunapelekea migogoro ambayo sio halali, kuto kushirikiana vizuri tufanye maendeleo ya kata. Mpaka sasa tunahangaika kinyume na sheria. Tunaomba serikali ije ilitazame kwa hilo pia. Na tunaangalia hususan mpaka sehemu hii ya sensa iliingia kwenye migogoro ambayo tulianza kufanya kinyume, tukaonekana mpaka sasa tunabishana kwamba hii mpaka imechorweje. Tunashukuru ndugu mkurugenzi aliweza kufika, kuliweza kulitatua mpaka sensa ikaendelea, lakini kwa wananchi tulitaka kukataa kwa sababu ramani tayari ilikuja imecholewa nyingine, ambao hususan tayari katika kitongoji chetu sisi wananchi tunaotaka kufanya maendeleo ya kata tunapingwa na kijiji mama tusifanye maendeleo ya kata. Ambalo ombi langu naomba kwamba angalau tupate serikali ya muda ya kujitegemea ili walau tujitue tunajiendeleza katika kitongoji chetu tukishirikiana pamoja na wenzetu, hasa mahususani maagizo yanayotoka kwenye kata. Maanake sisi tunapingwa kulingana na kijiji kinavyopinga maendeleo ya kata pamoja na ya serikali kwa ujumla.
Kuna mtu amewahi kupinga maendeleo ya eneo lenu ama kijiji chenu?
Ndiyo, kuna mwenyekiti wa awali ambaye alikuwa ni William Mwaweza, amepingana kufanya maendeleo ya kata muda wote alipokuwa madarakani. Mpaka sasa amepokea mwenyekiti wa kijiji anayeitwa Kesho West, wameungana tena.